Ya kusahau.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
Bas, huyu ni shabiki shakiki wa Radio 47. Wacha nimtafute nisikie anasemaje na yuko upande gani na kisa chake ni kipi.
Hello?
Ni aje?
Poa.
Huyu ni Mbaruk Mwalimu na kupigia simu kutoka Radio 47.
Eh, Mbaruk Mwalimu, niambie.
Niko fiti bosi wangu, unaitwa nani ukiwa upande gani wa taifa hili tukufu la Kenya?
Mi naitwa Thomas, niko Bungoma, place inaitwa Rasoko.
Ndugu yangu, unasema uko na hisi ya kusahau Thomas.
Ni ukweli Mbaruk, nilikutafuta tangu wiki 2 zimeisha hivyo na kutafutanga, but sijapata nafasi ya kuongea kuhusu hilo.
Sasa nafasi yako ndiyo hii, lete baba, tupe tufe.
Nashukuru sana kwa hilo.
Karibu.
Sasa naomba kwanza nifiche jina ya shule. Juu kisanga ilifanyika kwa shule.
Okay.
Sasa iko hivi.
Ehe.
Sasa tulikuwa prep.
Ndiyo.
Prep hiyo ilikuwa jioni time ya French, but sasa mwalimu wa French hakuwa.
Ehe.
Sasa hiyo time ya French mwalimu hakuwa, tukaambiwa tuende library tusomee library.
Okay.
Kufika library pia hakuna mwalimu na ule librarian pia hayuko.
Ehe.
Sasa ikabidi tukae tu hapo kwa bench, kuna bench katikati ya library tu hapo, ikabidi tukae hapo.
Ndiyo.
Uketi hapo bwana librarian akakuja akatufungulia huko ndani tukaingia,
Ehe.
na yeye akaenda.
Okay.
Sasa kuenda hivyo bana, tukabaki hapo. Kuna department iko tu hapo next tu hapo kwa mlango tu ya penye tulikuwa tumekaa, kuna department hapo English.
Yes.
Sasa kuna mwalimu wa English alitokea huko akaingia hapo. Sasa mimi kulikuwa hapo na CCTV kwa kona.
Ehe. Okay.
Sasa mwalimu kuingia hivyo class, mimi nikamwangalia na chenye nilifanya yeye hakuniona chenye nilifanya, nilikuwa nimevaa tu sweta peke yake, nikatoa sweta nini, unaona ile mahanja, nikajifanya ni kama nataka kuingia huko ndani kwenda kufanya kitu.
Eh.
Unaelewa tu mambo ya vijana tu high school.
Ehe.
Sasa kufanya hivyo sasa nilifia mwalimu hajaniona kidogo hivi, tumekaa, akaniambia kuja, akaniita.
Ndio. Ehe.
Sasa nikadhani jokes, wenzangu wakaanza kunicheka.
Ehe.
Tukaingia huko ndani, tulikuwa tu stage na unaelewa vijana vile mambo ukua.
So alafu ikawaje? Mwalimu alivyokuita akakuonyesha CCTV footage, then what happened?
Vile aliniita hivyo, nikaingia ndani hivyo,
Ehe.
akanionyesha, nikamwambia mwalimu, haki usiniseme mahali. Sasa na yeye hata kunisikiza, akaniassume tu hapa, akatoka tu hapo direct akaenda kwa deputy principal huko administration.
Ehe.
Kwenda huko kwa deputy principal administration, mimi sasa ni sasa kuna tense nashindwa, sasa ameenda kufanya nini? Sasa nikafikiria hata kwanza, for the first time sikujua ameenda kwa deputy principal, nilidhani tu ametoka nje ameenda home maybe.
Ndiyo.
Kidogo kidogo nikaitwa na mwanafunzi wa academic ule head student anasimamia academics.
Ehe. Ndiyo.
Kumbe naitwa kwa ofisi ya deputy principal administration. Ule naye akikuita hakuna anga compromise ya sijui unaenda kujieleza nini. Kama umekosa umekosa, hakuna chochote unaenda kujiexplain.
Serves you right. Iwe funzo kwako na kwa wengine wenye tabia kama yako.
Kuingia huko Banambaru nilifungiwa mlango. At that time ni prep inaisha, inaelekea saa 1. Nilipigwa na walimu karibu wenye walikuwa staff room karibu walimu 18. Every teacher anadai anataka kunipiga.
Ehe.
From that day, yani, hiyo kitu imekuwa inaniuma sana. Ai, kitu kingine nilifanya na hata na regret sana nilifanya hiyo kitu. Ni kitu mbaya sana. Yaani na regret sana nilianzaje kufanya kitu kama hiyo.
Bas, unafaa utandikwe hata zaidi ya vile ulivyotandikwa na walimu 18. Na unajua wakati mwingine hao walimu wenye wanakutandika wengine wako na crush na mwalimu kama huyo.
Ni ukweli kujua hata unajua tu walimu wanapenda kubaki shule, most of them walikuwa ma-TP, alafu wengine ni wale tu walimu vijana vijana wenye wana supervise preps hao.
Uko na umbea sana wewe, hata uregret. Toka hapa, toka.
Yeah. Kuna Mricho Mchelsea, Precious Wambo, kuna jamaa anaitwa Oji Oscar na marafiki zangu, kuna sister yangu ako LD Arvichied anaitwa Dorin na Faith Baraza akiwa Buyofu. Asante sana Mbaru.
Asante sana bosi wangu, ukipata pengine njoo tukulipe, na hii si ya kusahau.
Hii si ya kusahau.